Mbaya.
Tulia, tulia, tulia. Nimeshika demu yako leo.
Tumeshika demu yangu.
Nimeshika demu yako. Tulikuwa na mshuku.
Wewe wacha wewe umeshika demu yangu akidu.
Si demu yako ako anaingia na msee pale ndani.
Buda, nini unapendanga kujifanya spy? Ni nini mbaya?
Sio yule ni demu yako?
Cheki, fanya hivi. Nimekwambia ni demu yangu sikatai, lakini huyo ni beshte yangu.
Oh, sawa nini demu yako na mbona anaguza guzwa hivyo na msee mwingine?
Yaani sasa nikuulize, yaani sasa ulikuwa hadi umerekod, unarekod ufanye nini?
Hii ni evidence ilikuwa nikutumie kwa WhatsApp.
Buda naye nimekwambia kila saa si kuchezwa kuchezwa.
Sasa demu anaingia kwako na msee na huyu ametangulia na msee. Au kushuku anaenda kufanya kitu hapo ndani.
Cheki, fanya hivi. Unajua demu yangu leo nakwambia leo tuko na kanight kako chill, eh?
Oh.
So anatupiga entertainment pale hivi tuko wawili.
Yaani demu yako ana entertain wanaume wawili? Ah, hapana.
Buda ni nini mbaya? Cheki.
Kwani mimi niko nchi nyingine?
Ai, ni nini buda?
Demu yako ana entertain watu wawili.
Nini? Kwani ni vibaya?
Bro, fanya hivi.
Ha? Nakwambia kama manzi yangu huiva. Kegosho pale hivi kila morning.
Eh, bro.
Check next time.
Next time. Yaani demu moja ana entertain wanaume wawili. Kuna kitu wrong hapo. Si normal. Demu ana entertain watu wawili.
Kwani niko nchi ingine?